Hal yanzuruna ni suala ambalo halihitaji wewe ujibu. Aya imekuja kwa mfumo wa suala, lakini maana yake ni taarifa, ni statement. Ma yanzurun, ma yantazirun, jawabu maana yake hakuna wanachongojea. Ma yantadhiru haulai almushrikun, hawa washirikina hakuna wanachokingoja, illa an ta'tiyahumul malaikatu, isipokuwa wanangoja wajiwe na malaika, liqabdi arwahihim, kwa ajili ya kuchukua roho zao. Kadiri wanavyoendelea na upinzani na jeuri na maasi, muda wao ndo unaisha, wanautumia vibaya. Siku muda wa mtu ukisha, malaika wanakuja kuchukua roho, hawakupi notice hata ya dakika 5. Sasa hili ndo mtu mwenye mambo yake analolisubiri, anasubiri kufa vibaya, anabembelezwa atubu, ajirekebishe, na saa zote zinakwisha, haelewi, anangoja muda wake uishe, watakuja malaika kuchukua roho zao. Ma yantaziru haulai almushrikuna, hakuna wanachokisubiri hawa washirikina, illa an ta'tiyahumul malaikatu liqabdi arwahihim wa ta'dhibiha, ila wanasubiri kujiwa na malaika kuchukua roho zao na kuadhibu. Maana watu wabaya wanachukuliwa roho zao na huku wanaadhibiwa. Tumepita huko nyuma, malaika wanachukua roho zao na huku wanawapiga nyusoni na migongoni, na wanaambiwa onjeni kile mlichokuwa mnakadhibisha. Kwa hiyo hili ndo wanalolingojea. Wa huwa waqtun la tantafi'u fihi taubatuhum. Hali hii ikimfika mtu hata kafiri, wakati roho yake inachukuliwa, huwa anamjua Mungu wa kweli na huwa anayajua maneno matamu ya kuongea wakati ule. Kama wale wengine watasema rabbi rji'uni, wengine wasema laula akhartani ila ajalin qaribi, si ungeniniakhirishia kidogo muda japo kwa dakika chache tu nirekebishe rekebishe mambo, nimekoma sifanyi tena. Rabbana sami'na wa absarna, Mola wetu tushasikia na tushaona. Maneno kama hayo yanakuja, anakiri mtu kakosea na anajua anakwenda kubaya, lazima anyenyekee pale, hawi shujaa, haongei maneno ya pumba, anasema maneno mazuri, lakini wakati ule mtu roho inachukuliwa, hakuna toba inayosikilizwa, wala maneno yako mazuri hayatozingatiwa. La tanfa'u fihi taubatuhum, wakati malaika wanachukua roho zao watatubia, watu wote kwenye wakati ule wanatubia, lakini la tanfa'u fihi taubatuhum, wakati ule toba za watu hazina manufaa yoyote, haziwanufaishi. Sasa ukiwa mzima unaambiwa acha hayo makosa, hayapendezi, hutaki, mpaka roho inachukuliwa ndo unasema nimekoma, Mola wangu sifanyi tena, usikilizwi. Kwa hiyo hili ndo wanalolingojea wale wanaopewa mawaidha wasiwaidhike, wanaonywa wasiharibu, wanaendelea kuharibu. Dakika zao zinaenda, muda ndo unaisha. Zikimalizika dakika, roho zinachukuliwa. Pale ndo wanauona ukweli wote, na maneno mazuri watasema, wataomba sana msaada, toba, wataomba msamaha, ila tu la tanfa'u fihi taubatuhum. Kwenye mazingira ya kuchukuliwa roho, wenye kutubia pale toba zao hazikubaliwi. Au yatia rabbuka au yatia ba'du ayati rabbika, au wanasubiri wajiwe na Mola wako, au wafikiwe na baadhi ya ishara, alama za Mola wako. Qala Ibn Abbas, Habrul Umma Abdullah ibn Abbas hapa amesema, yani wanasubiri yati amru rabbika fihi, wanasubiri lije lile agizo la Allah kuhusu wao. Allah ndiye anayeagiza, Huyu muda wake umekwisha, chukueni roho yake. Hao malaika hawaji kwa matakwa yao wao wenyewe, wanapewa maagizo. Kila mtu muda wake uliokwisha, wanaambiwa wasije wakaongeza wala kupunguza dakika, huyo mshughulikieni. Kwa hiyo wanasubiri amri kutoka kwa Mola wao. Ikitolewa hiyo amri inatekelezwa papo hapo, bilqatli au ghairihi. Amri hii wanasubiri hiyo, au yati amru rabbika, au wanasubiri ije amri ya Mola wako, anaambiwa Mtume. Sasa Ibn Abbas hiyo amri ya Allah ameitafsiri bilqatli au ghairihi. Allah anaweza akampa mtume wake amri yake, pigana nao. Mwanzo Waislamu walikuwa wanateswa, wanauawa, wanadhalilishwa, na walipoomba waruhusiwe kulipiza wakaambiwa kufu aidiakum wa aqimu sala, msiwalipize, zuieni mikono yenu na dumisheni sala zenu. Sasa kwa kipindi hicho ambacho hawajaruhusiwa kupigana, basi wanasubiri kwa jeuri yao wanayoifanya, Allah awaamrishe Waislamu piganeni nao. Ndio tafsiri ya Ibn Abbas. Au yaati amru rabbika fihim, au wanasubiri ije amri ya Mola wako kuhusiana na wao washirikina, bilqatli, kwamba wapigwe vita, au ghairihi, au amri nyingine yoyote inayohusu kuwashughulikia. Hilo ndo wanalolisubiri. Waqala At-Tabari, At-Tabari naye amesema almuradu, muradi wa amri ya Mola wako, an yatiyahum rabbuka fi mawqifi alqiyama, wanasubiri wajiwe na Mola wako kwenye kisimamo cha siku ya Kiyama kwa ajili ya hukumu. Lilfasli baina khalqihi, Allah akija na amri yake kwenye mawqifu alqiyama anakuja kuwahukumu baina ya viumbe wake. Au yaatiyahum ba'du ayati rabbik, au wanasubiri ziwafikie baadhi ya aya za Mola wako. Wa huwa tuluu shamsi min magharibiha, alama za Mola wako ni zile alama kubwa za Kiyama, kama jua kubadilisha mwelekeo wake, badala ya kuchomoza mashariki likaenda magharibi, litachomoza magharibi lije zake mashariki. Na kikitokea kitendo hicho, hapana atakayetubu akasikilizwa toba yake. Watu wote wakiona mambo kama hayo, imani inapanda, wanasema maneno mazuri, wanataka wasamehewe, lakini toba inakuwa haisikilizwi wakati huo. Yametajwa mambo matatu: wanasubiri kujiwa na malaika kwa ajili ya kutoa roho, muda wa kuishi umekwisha. Au wanasubiri kujiwa na amri ya Mola wako, au wanasubiri kujiwa na Mola wako. Kwa mujibu wa Ibn Abbas, kujiwa na Mola maana yake Allah analeta agizo lake kwa Waislamu, washughulikieni hao maadui zenu, nilikuzuieni kujibu mapigo, lakini sasa hivi jibuni. Au baadhi ayati rabbika, au wanasubiri zije baadhi ya aya za Mola wako, ishara za Mola wako. Yani hizo ni dalili kubwa za Kiyama, kama hiyo iliyotajwa, jua kutoka magharibi kwenda mashariki. Yauma yati ba'du ayati rabbika, siku zitakapokuja baadhi ya hizo aya, ishara za Mola wako, la yanfa'u nafsan imanuha, hakuna nafsi yoyote itakayonufaika na imani yake. Nafsi ni mtu, kwa hiyo hanufaiki mtu yoyote na imani yake, imani itakayotengenezwa wakati ule. Kama hiyo, tumelala usiku, asubuhi tunaona jua linachomoza huku magharibi, watu wote watashtuka, wataona leo kweli imedhihiri. Kila mtu atajua maneno mazuri matamu ya kusema kumuomba Mola wake.
Lakini yakionekana mambo hayo, hakuna toba itakayosikilizwa wala maneno mazuri yatakayoathiri hayapo. Yauma yati ba'du ayati rabbika, siku zitakapokuja baadhi ya ishara za Mola wako, miujiza ya Mola wako, watu wataamini wote, lakini la yanfa'u nafsan imanuha, hakuna mtu atakayenufaika na imani yake. Mtu ambaye aliyetengeneza hiyo imani yake, lam takun amanat min qabl, kabla ya hilo tukio alikuwa bado hajataka kuamini. Ina maana kaamini baada ya kuona tukio, na tukio lenyewe likishakuja haliakhirishwi. Sasa mtu ambaye huku nyuma kote anabembelezwa, hataki kuamini, mpaka akiona baadhi ya hayo, kaona malaika wanakuja kuchukua roho yake, imani inapanda, anajua ukweli wakati ule, anaomba lugha nzuri tu, lakini wakati wa kufa mtu hasikilizwi. Labda toka hapo mtu huyo alikuwa hiyo imani yake anayo huko nyuma. Ndio hii aya inavyosema hapa. Mtu anayejenga imani akaikuza imani yake wakati wa mambo haya, imani yake inakuwa haina msaada. La yanfa'u nafsan imanuha, nafsi haitonufaishwa na imani yake ambayo lam takun amanat min qablu, nafsi hii haikuwa imeamini imani hiyo huko nyuma. Kama hiyo imani ilikuwa nayo tangu zamani na mtu kadumu kwenye imani yake, imani yake pale inamfaa, maneno yake atayosema pale yatasikilizwa. Lakini imani inaanzishwa saa ile, inapanda inakuwa kubwa, alafu unaomba maneno mazuri kwa sababu ya kuona tukio ambalo una uhakika hili mimi imekula kwangu, pale husikilizwi. Yauma yati ba'du ayati rabbika, siku zitakapokuja baadhi ya ishara za Mola wako, la yanfa'u nafsan imanuha, haitonufaika nafsi na imani yake inayotengenezwa wakati ule, imani ambayo lam takun amanat min qablu, huyo mtu huko nyuma kabla ya tukio aliloliona hajawa na imani kama hiyo. Hiyo imani imekuja kwa sababu ya tukio aliloliona. Au kasabat fi imaniha khaira, au imani alikuwa nayo zamani, kazaliwa Muislamu, kakulia kwenye mji wa Kiislamu, kaishi na Waislamu, lakini mwenyewe imani yake haikuwa inatendewa kheri, anatenda sio wanayotenda Waislamu. Eleweni, kuna mambo mawili yamezungumzwa. Kuna mtu huku nyuma kaishi katika maisha yake ya matanuzi, hana habari ya imani, kaja kujenga imani wakati roho inachukuliwa, au kaona yale majanga makubwa ya kiyama yakampandisha imani, akasadiki kila kitu katika alivyovisikia. Hii ni imani mpya inakuwa imetengenezwa pale pale wakati wa tukio. Imani kama hii haina manufaa. Imani ya pili isiyo na manufaa, mwenyewe anayo zamani, tangu utoto wake, ujana wake, ukubwa wake, anaamini kila kitu katika mambo ya imani. Anaamini Allah, malaika wake, vitabu vyake, mitume wake, siku ya mwisho, kadari ya Allah, vyote hivi vitu anavijua. Lakini aya inasema ma kasabat fi imaniha khaira, imani yake aliyokuwa nayo ya muda mrefu hakuifanyia kheri yoyote. Huyu muumini anajua swala ni wajibu, lakini anazisikia adhana zote, hendi kuswali. Huyu muumini anajua zinaa ni dhambi kubwa na imetolewa adabu kubwa kwa mwenye kufanya kosa hilo, lakini muumini huyu maisha yake yote jambo hilo haliwachi. Huyu muumini amekatazwa dhulma, lakini maisha yake yote pamoja na kujua kuwa dhulma ni mbaya, yeye anaishi akiwa dhalimu. Kwa hiyo imani yake haikutendewa kheri yoyote, hakutekeleza katika aliyoamrishwa, hali ya kuwa ana imani, wala hakuacha katika aliyokatazwa.
Kwa hiyo imani alikuwa nayo zamani, lakini ma kasabat fi imaniha khaira, nafsi hii haikuchuma kheri yoyote katika imani yake, kwenye mazingira ya imani. Kwa hiyo watu wa aina mbili hizo, hawa wanakuwa ni watu wabaya, wanamalizia vibaya, hawapati manufaa ya imani zao zile ambazo ni mpya au ni za zamani, lakini hazikutendewa kheri. Kama we ni muumini, unatakiwa uishi maisha ya imani, ndio imani yako itakapokuwa ina maana. Imani inakuelekeza kwingine na wewe unaenda kwingine, bado unajihesabu muumini tu. Wewe unasubiri ufikwe na hiyo saa, roho yako ichukuliwe vibaya, huku wajibika kwenye yale ambayo uliwajibishwa nayo. Na hata malaika wanaochukua hiyo roho wanakushangaa, wanaichukua roho kuipeleka sehemu husika, lakini malaika wanasema kalla lamma yaqdi ma amarahu, sivyo kabisa alivyotenda mja huyu, aliyoamrishwa yote hakutekeleza, hakutimiza bado majukumu yake ya kiutendaji. Sasa hili ndo watu wanalosubiri, yani yauma yati ba'du ashrati saa, siku zitakapokuja baadhi ya zile alama kuu za kiyama. Wa hina idhin la yanfa'u al-imanu nafsan kafiratan amanat fi dhalika al-hin, matukio makubwa ya kiyama yakija, nafsi kafiri zitasilimu, zitaamini, lakini imani itakayotengenezwa kwa sababu ya kuona maafa hazitokuwa na manufaa. Wala nafsan, wala haitonufaika nafsi asia iliyokuwa inafanya sivyo, nafsi inayoishi kwenye maasia. Yani nafsi hii inayo imani ya kujua mambo ya Mungu, mambo ya dini inajua, lakini imebaki inajua tu, haitekelezi. Inaitwa nafsan asiyatan, haitonufaika nafsi iliyokuwa inamuasi Allah, lam ta'mal khaira, pamoja na kwamba nafsi hii inayo imani lakini haitendi kheri, ni nafsi ya shari tu. Muislamu lakini anazini, Muislamu mlevi, Muislamu mwizi, Muislamu katili, Muislamu dhalim. Akifa atatengeneza imani yake, atambembeleza Mola wake, lakini hasikilizwi chochote hata moja. Qala Tabari, Tabari amesema la yanfa'u man kana qabla dhalika mushrikan billahi, hatonufaika mtu ambaye kabla ya kuyashuhudia anayoyashuhudia muda wote huko nyuma alikuwa ni mshirikina, anamshirikisha Allah. Mshirikina kama huyu, wakati atakapofikwa na mauti au akaona hayo majanga ya kiyama, ataamini, anamwamini Allah wa kweli kwa ikhlasi kabisa, na maneno mazuri ya kuomba msamaha atasema. Lakini wakati huo mushriki kama huyu, hata akiamini imani yake haitokuwa na manufaa. La yanfa'u man kana qabla dhalika mushrikan billahi, haitomnufaisha mtu ambaye kabla ya kushuhudia anayoyashuhudia alikuwa akimshirikisha Allah, an yu'mina ba'da majii tilka al-aya, akatengeneza imani yake vizuri baada ya kujiwa na hizo ishara, hizo alama. Akiona mtu mauti, maangamizo, anaamini na anajua maneno mazuri ya kusema, lakini huko nyuma mbona hukuyasema maneno haya? Umebembelezwa we, unang'ang'ania jeuri tu. Kwa hiyo wakati huo atakayetubu akatamka maneno ya kuomba radhi, akaomba aongezewe muda, akaomba asamehewe makosa kwa unyenyekevu kabisa, yote hayo hayatokuwa na manufaa. Liazimi alhauli alwaridi alayhi, kwa sababu kutakuwa kuna mateso makubwa, vitisho vikubwa vitakavyowasibu wakati huo, min amri llahi, kutokana na maamuzi ya Allah. Allah kaamua, na wao hawawezi kukwepa aliloamulia Allah. Fa hukmu imanihim, hukumu ya watu ambao hawakuamini mapema ndo wanakuja kuamini wakati wa kufa. Ka hukmi imanihim inda qiyami saa, mfano wake ni sawa sawa na hukumu ya kuja kuamini kwao siku ya kusimama kiyama. Anavyoamini mtu wakati roho yake inachukuliwa, imani inapanda, anamuamini kabisa Mola wa kweli mmoja peke yake, lakini haisikilizwi, haitambuliwi imani yake. Na wakati wa kiyama kikija, watu imani yao itakuwa ni kubwa, wote watamjua Mungu mmoja wa kweli, lakini haitothaminiwa imani yao hiyo vile vile. Wa fil hadithi, imekuja katika hadithi maneno haya Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la taqumu saatu, hakitosimama kiyama, hata tatlu ash-shamsu min maghribiha, mpaka jua lenu hili linalochomoza mashariki litabadilisha siku moja mwelekeo, lichomoze kutoka magharibi wakati wa asubuhi. Mnashangaa mlikuwa kwenye kiza cha usiku, asubuhi mnaona jua linachomozea huku magharibi, na si kawaida yake. Kikionekana kitendo hicho, hakuna toba ya mtu yeyote itakayosikilizwa. Fa idha talat waraaha, fa idha talat waraaha nnasu, litakapochomoza jua magharibi na watu wakaliona, mbona leo limechomozea huku, limepotea njia. Amanu ajmaun, dunia nzima watu watamwamini Mungu mmoja. Sasa hivi kila mtu ana Mungu wake, wengine Mungu wao Baguani, wengine Mungu wao Rama, wengine Mungu wao jiwe, wengine Mungu wao Yesu, wengine alimradi wana miungu mingi. Likitokea tukio hilo siku hiyo, watu wote duniani watamwamini Mungu mmoja. Wadhalika hina la yanfa'u nafsan imanuha, imani hiyo itakuwa ndo hiyo iliyozungumzwa hapa, ambayo hakuna nafsi ambayo itanufaika na imani yake inayotengenezwa wakati wa kushuhudia matukio makubwa. Lam takun amanat min qablu, nafsi hii huko nyuma kabla ya kuona hilo tukio ilikuwa haiamini. Yani unapewa mawaidha sasa hivi unakataa, unakwenda zako kulala kafir. Asubuhi unaona jua linatokea huku ndo unaamini. Utayakumbuka mawaidha yote ulioambiwa, useme nimeamini, lakini imani hiyo haitozingatiwa wakati huo. Kul intadhiru inna muntadhirun, Mtume kaambiwa, hiyo ni amri ya Allah, anamwambia mtume wake, kul, sema ewe mtume, waambie wa watu, intadhiru, nye subirini tu, inna muntadhirun, na sisi tunasubiri. Washirikina walikuwa wanamsubiria mtume, wanamvizia kufikwa na mabaya, wanasema hachukui duru, karibu atakufa kwa njama tulizompangia, mitego tuliyomtegea, huyu hachomoi, tunamwangusha tu, na tukimwangusha dini yake imekwisha, hakuna habari ya dini tena. Sasa nyinyi subirini hayo mliotupangia mabaya yatufike, na sisi tunasubiri hivyo hivyo tuone mliopangiwa na Mola wenu yatakapowafika.